Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Sheikh Igwee, mtaalamu wa kufungua password za maradhi mbalimbali, napatikana jijini Mwanza, Tanzania kwa namba 0766233308. Napima kabla ya kumpa mgonjwa tiba aina yoyote, namfikia mgonjwa ima mgonjwa anafika ofisini kwangu. Sifa maskini, ukifa maskini umechagua mwenyewe, wala usisake na maradhi mashida aina yoyote. Usikose kupata pete zangu, usikose kupata viumbe bila kupa unachotaka kwa muda siku moja bila kafara wala masharti aina yoyote. Tusome, tuepuke sana mihemuko kwenye elimu ya tiba. Elimu ya tiba ni ngumu sana, haitaki shortcut wala haraka haraka. Tujifunze, tuepuke sana dawa za kununua madukani, kwani ni hatari sana, ni hatari sana. Huwezi kupata majibu, huwezi kupata faida, huwezi kupata unachokitaka kwa dawa za kununua. Tuepuke sana mihemuko, ndugu zangu. Kazi ya tiba ni ngumu sana. Epuka sana mtu anayekwambia kazi ya tiba ni rahisi sana. Na hiyo mtu muepuke sana, kwa sababu ingekuwa ni rahisi sana basi kusingekuwa na mtu mwenye shida wala tatizo humu duniani. Kwa hiyo inshallah tuepuke sana mihemuko kwenye elimu ya tiba. Alhamdulillah, sikupata pete zangu, mafuta yangu ya nuru na kuondoa mashetani na kadhalika. Epuka sana dawa za kununua madukani inshallah. Ondoa nguvu mbaya kwenye mwili wako kwa kutumia njia hii. Hii ni njia moja sana kwenye kuondoa nguvu mbaya za kijini, za kichawi, za kisihiri. Pima, pima, pima kabla kuliendea jambo la aina yoyote. Na sio kupima tu, pima vipimo sahihi, kwa sababu kupima kila mtu anasema anapima. Kwa hiyo kupima, unapima vipimo sahihi ndio kitu cha msingi, ili utibu kitu ambacho ndicho unachokikusudia. Kwa sababu bila kupima mtu unakuta dokta mashehe anakwambia tumia tu hii, hujui shida ni nini, nini kinakusumbua, ufanyeje, upite njia gani, ufungue wapi, utoe loki gani. Tiba na taratibu ili mtu afanikiwe. Kwa hiyo haya tunayasema, lengo watu tubadilike. Tusifanye tiba kuwa kama rahisi. Ndio maana watu wengi hawafanikiwi kwa sababu ya vitu vya shortcut na haraka haraka. Alhamdulillah. Ili kuondoa hizo nguvu, chukua haya makapi ya mise ya mawese, yani baada ya kukamua mawese. Ndugu zangu wa Kigoma wanajua vizuri. Kule Kigoma wanaita manini haya. Inshallah wazee kuna jina lao mmoja wanalitumia kuita haya makapi ya mawese, haya makapi haya. Kuna jina moja wanalitumia makamfi, wanasema makamfi. Yani makamfi ni kitu kilichokamuliwa, alafu sasa yakabakia yale kwa Kiswahili cha watu wa Kigoma, lakini ukisema makapi sawa, naweka sawa hivi watu wajue, ima watumie kwa lugha zao na wayaone inshallah. Ukishachukua hayo makamfi au makapi yawe makavu kama ya kwangu, kisha chukua miatu saila, chukua miatu saila, kisha chukua kitunguu saumu, vitunguu saumu saba, utavitwanga hivi vyote vitunguu saumu, usimenye wala usifanye chochote. Wakati baada ya kuvitwanga utavianika viwe laini vitunguu saumu, alafu unachanganya. Kisha unachanganya hizo dawa tatu, unazifunga kwenye, zikishakauka zote unafunga kwenye kitambaa cheusi, unakwenda kuzika njia panda siku mbili. Siku ya tatu unatoa dawa yako, inakuwa ipo tayari, unakuwa unajifusha hiyo dawa, unaweka kwenye kitezo ima ndani kwenye mji. Hii ni dawa mujarab sana ndugu yangu, hii ni dawa ambayo inaifanyia kazi, nimeshafanyia kazi, nimeshawagizia watu wengi, nchi nyingi, mikoa mingi, na ina majibu. Cha msingi pima kwanza, ujue je, ni kweli hilo tatizo lipo. Usitumii tu bila kupima, ama kwa ndoto ama kwa kukisia. Unajua mimi sifundishi kihuni, mimi sifundishi kisasa. Unajua kuna mtu anakuambia sasa hivi tunaenda kisasa, kwenye tiba hamna usasa, uongo. Tiba bila kupima huwezi kujua nini unatibu. Kwa hiyo tuepuke sana kwamba eti tiba haina si nini usasa. Hapana, kwenye tiba hakuna usasa. Ukitaka usasa basi utatumia hata mchicha wa kizungu kama ni dawa, wewe unapona. Na ndio mambo mengi watu wanaharibikiwa kwa sababu ya mambo haya namna hiyo, uongo, udanganya watu. Tuepuke sana mihemuko ndugu zangu, tujifunze, tusome. Kazi ya tiba ni ngumu sana, haitaki shortcut wala haraka haraka. Hakuna mjuzi, hakuna mjuzi isipokuwa tunaelimishana tu kwa kale kadogo kadogo Mwenyezi Mungu alikotujalia. Inshallah. Sheikh Igwee, napatikana jijini Mwanza, Tanzania, 888.